Mwenyezi Mungu tumwambie, tupe uwepo wako, twende na wewe kama vile Musa alienda. Father, I say thank you, we give you praise and I give you honor. I say thank you for this service tonight. I commit every individual before you. I commit your word before you. Make it fire. Make it anointed. Let your word heal and deliver every person in the service today. That even those who are watching us, as they are getting connected to the service, Lord, speak to them. Lord, touch them. Lord, lift them. Let your spirit, let your angels move with them. Heal them and bless them. Lord, I say thank you for this service today. As you are praying that every dream shall come to pass, let every evil dream be terminated in this service today. Lord, I decree prosperity and blessing. In Jesus' name we pray.
Amen.
And let us all say amen. Somebody say amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
JTM.
More fire.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good and that is his nature.
Wow.
Can somebody say wow?
Wow.
Wow.
I just want to welcome you to this service today
Ibada hii,
because God has a purpose for your life.
Mungu ana kusudi kwa maisha yako.
And that purpose must come to pass.
Kusudi hilo lazima lije litimie.
It doesn't matter what is happening in our lives.
Haijalishi kinachotendeka katika maisha yetu,
God has the final say.
Mungu ndiye mwenye usemi wa mwisho.
I just want us to now go to the Bible today.
Sasa nataka tuingie kwenye Biblia.
And all of us, we open the book of Matthew.
Ingie kwenye kitabu cha Mathayo sote.
In Matthew chapter 2.
Mathayo mlango wa pili.
And so you are there.
Yes.
So we are in the season of empowerment.
Tuko kwenye msimu wa kutiwa nguvu.
And this is our year of supernatural or extraordinary miracles.
Ni mwaka wa miujiza ambayo sio ya kawaida.
So as we are in the second part of the year,
Sasa tuko kwenye katikati ya mwaka,
we are believing God
tunamwamini Mwenyezi Mungu
that each and every passing day
kwamba kila siku inavyopita
it'll be a day of miracles in Jesus' name.
kwa siku ya miujiza kwa jina la Yesu.
And for those who believe, will keep enjoying miracles in Jesus' name.
Wote wanaoamini wataendelea kufurahia miujiza kwa jina la Yesu.
And it's my prayer that every day you'll have an extraordinary miracle in Jesus' name.
Na ni ombi langu kila siku kuwa na miujiza ambayo si ya kawaida kwa jina la Yesu.
You'll have a big miracle in Jesus' name.
Amen.
Kuwa na muujiza mkubwa
Great miracle in Jesus' name.
Amen.
Amen. Muujiza mkubwa kwa jina la Yesu.
Great miracles in Jesus' name.
Amen.
So I just want to welcome those who are joining us for the first time.
Karibisha wale ambao wanaungana nasi mara ya kwanza.
This is Jesus Teaching Ministry.
Ni kanisa ya mafundisho ya Yesu Kristo.
And I'm Apostle Peter Manyuru.
Majina yangu ni Mtume Apostle Peter Manyuru.
And I minister here in the altar.
Na hudumu hapa kwa madhabahu.
And I have other ministers.
Na nipo na watumishi wengine.
We work together.
Tunafanya kazi pamoja.
To the glory of God in Jesus' name.
Kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
And every time they minister,
Kila wakati wanapohudumu, Nabarikiwa.
I am blessed. And you are also blessed.
Nanyi pia mnabarikiwa.
All things are possible for him
Who believe.
Who believes.
Vyote vinawezekana kwa wanaoamini.
So it is my prayer that God will empower you in this season.
Ni ombi langu kwamba Mungu atakutia nguvu kwa msimu huu.
God will empower that dream that you have,
Mungu atatia nguvu ndoto hiyo ambayo uko nayo,
so that your dream may move to the next level.
ili ndoto yako ikaende kwenye hatua ama kiwango kingine.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
So we are God's creation here on earth
Sasa ni wale uumbaji wa Mungu hapa duniani
to do greater works
kufanya mambo makubwa, makazi kubwa
in Christ Jesus.
ndani ya Kristo Yesu.
So we are here to work miracles
Na tupo hapa kutenda miujiza
in Christ Jesus.
ndani ya Yesu Kristo.
So God has ordained you specifically,
Sasa Mungu amekuchagua wewe, amekutia wakfu kipekee,
despite the challenges which are happening across the world,
licha ya changamoto ambazo zinazokumbana nazo duniani nzima
including our nation,
pamoja na taifa letu,
the challenges we are facing,
changamoto tunazokumbana nazo
which we are praying about it.
ambazo tunaziombea.
So we are here because of Christ.
Tuko hapa kwa sababu ya Kristo.
So God is fighting for us.
Mungu anatupigania.
And His glory will shine forever in Jesus' name.
Utukufu wake utang'aa milele kwa jina la Yesu.
Amen.
Even the days of Pharaoh,
Kama zile siku za Farao,
Joseph prospered, even the days of Pharaoh.
hata siku za Farao, Musa na Israeli,
So God will make you prosper. It doesn't matter what is happening.
Mungu atakufanya ufaulu japo chochote kinachoendelea.
So your God is symbol of authority,
Yaani sisi ni ule mfano wa Mungu wa mamlaka,
symbol of change,
yaani ile mfano wa mabadiliko.
symbol of prosperity
Yaani sisi tunawakilisha kule kufanikiwa
and victory in Jesus' name.
na ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
So just know God is using you for victory in Jesus' name.
Jua kwamba Mungu anakutumia kwa ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
You are the instrument of victory
Wewe ni chombo cha ushindi.
to stand with this country
Kusimama na taifa hili na jamii yako,
and your family and the ministry of Jesus Christ.
huduma ya Yesu Kristo.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
As you are watching and pray, the Bible says, watch and pray that you may not enter into temptations.
Nasema kukesheni mkiomba msiingie katika majaribu.
God knows Satan is using his agents
Mungu anajua kwamba shetani anatumia wale wafuasi wake
to fight you, to fight your family, to fight your job, to fight your dream.
pigana na wewe, pigana na jamii yako, pigana na kazi yako, pigana na ndoto yako.
But I have good news.
Yes.
Lakini kuna habari njema kwa leo.
Tonight, God is silencing your enemies in Jesus' name.
Mungu anawanyamazisha maadui wako kwa jina la Yesu.
Amen.
God is silencing
Mungu anawanyamazisha, anawanyamazisha
all your enemies in Jesus' name.
maadui wako wote kwa jina la Yesu.
Amen.
And those who speak
Na wote wanaonena, wale ambao hawatanyamaza,
will not be silent. They'll be your cheering squad in Jesus' name.
kwa wenye kukushangilia wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Have you heard it well?
Si kama umesikia vizuri.
Maybe you are seeing your enemy is too big.
Unaona adui yako ni kama mkubwa sana.
Maybe you are seeing your enemy is so, so powerful.
Unaona ni kama ana nguvu hivi sana.
That is all in your eyes.
Yaani hiyo ni kwenye macho yako na mtazamo wako.
But you are the David.
Lakini wewe ndiye Daudi.
Don't look at Goliath as Goliath.
Usimwangalie Goliathi kama Goliathi.
Look at Goliath as the bear you are fighting.
Angalie kama tu yule ambaye mpiganaji unapigana naye.
Like the lion you are fighting and defeating.
Kama yule simba ambaye ulipigana naye ukamshinda.
When you are looking after the sheep and after the animals.
Huko unaangalia wale kondoo na wale wanyama.
So even this Goliath will be like them in Jesus' name.
Sasa hata huyu Goliathi atakuwa kama wao kwa jina la Yesu.
Amen.
The challenges you have faced in the past, the victories you have had in the past, those were the bears and the lions you are fighting.
Changamoto ambao ulikumbana nazo wakati uliopita, ushindi uliokuwa nao wakati uliopita, hao ndio walikuwa wale masimba na wale wanyama ambao unapigana nao.
So even the one you are having today will be like them in Jesus' name.
Hata wale uko nao leo watafanana kama wao wengine kwa jina la Yesu.
Amen.
May that happen to you in Jesus' name.
Yatendeke kwako kwa jina la Yesu.
May that poverty which is your enemy, joblessness be your, that joblessness that is your enemy,
Umaskini ambao ni adui yako, kukosa kazi ambao ni adui yako,
that failure in business, which is your enemy,
ule kushindwa kwenye biashara ambao ni adui yako,
that demon fighting you, that witch, sorcerer, devil worshipper,
hiyo pepo linalopigana na wewe, mchawi na mshirikina anayeabudu mashetani,
may they by this service today
cha wao kwenye ibada hii ya leo
be silenced in Jesus' name.
Amen.
kanyamazishwe kwa jina la Yesu.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Somebody say, silencing my enemy.
Silencing my enemy.
Silencing my enemy.
Silencing my enemies.
Silencing my enemies.
Silencing my enemies.
May God silence them now in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Mungu akawanyamazishe sasa kwa jina.
I see an anointing.
Naona upako,
I see an angel.
naona malaika,
1,000 will fall at your side,
maelfu wataanguka kando yako,
Amen.
10,000 at your right hand.
Amen.
10,000 katika mkono wako wa kulia,
But it will not come near you.
lakini hawatakuja karibu yako.
You only observe with your eyes and see the punishment of the wicked.
Unatizama tu kwa macho yako, na ghadhabu ya waovu.
Amen.
God will command his angels to guard you and protect you in Jesus' name.
Mungu ataamrisha malaika wake
Amen.
ulinde kwa jina la Yesu.
That dream you have will come to pass in Jesus' name.
Ndoto hiyo ulionayo ije kutimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Silencing the enemy.
Amen.
Silencing the
Enemy.
Kuwanyamazisha maadui.
Silencing the.
Enemy.
Enemy.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Now tonight, we are silencing the enemies of our dreams.
Sasa usiku tunawanyamazisha maadui wa ndoto zetu.
We are silencing the enemies of our dreams.
Tunawanyamazisha maadui ambao wanapigana na ndoto zetu.
A dream
Ndoto
is what you cherish the most.
ni kile kitu ambacho unakipenda zaidi,
It's that ambition that you have.
ni ile tamanio ambayo uko nayo,
Are you seeing that ambition that you have? That ambition that you want to accomplish.
yaani kile kitu ambacho natamani kuipata ama kutimiza.
That ambition
Hiyo kiu ya hicho kitu ambacho natamani ambacho uko nacho,
that you have is what we call a dream.
hicho ndio tunachokiita ndoto.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
So, when we talk about a dream, it's not just what you dream
Sasa ukiongea kuhusu ndoto, sio kitu tu ambacho unakiota ukiwa umelala.
when you are sleeping. The Bible says in the book of Job,
Inasema kwenye kitabu cha Yohana
34 verse 14.
34:14.
Can somebody say amen?
Amen.
So a dream is what comes into our mind when we are asleep.
Wakati tunakuwa tumelala, yani ndoto ndio inatukujia
In one way or another, God speaks to us.
katika njia moja ama nyingine. Mungu ananena nasi
When we are in a deep sleep,
wakati tunakuwa kwenye usingizi mzito,
when we are in a,
deep sleep.
kama umelala kabisa, when you are in a
Deep sleep, yani ule usingizi wa pono kabisa, umelala.
deep sleep. So God speaks to people.
Sasa Mungu anaongea na watu,
God speaks to,
people.
also Satan speaks to people. God allows Satan to speak.
Hata shetani
You know, Satan cannot speak to you unless God has allowed. Okay? So, when you see that dream at night, a chicken is chasing you.
sasa najua kuku sasa anakufukuza kwenye ndoto, na wewe ni mtu mkubwa sana, alafu umelala hivi,
And you are a very big man. Then you are sleeping. Eh? Then the rat is chasing you, the rat.
alafu panya pia bado anakukimbiza,
Until when you wake up in the morning, when you wake up from the dream, you say,
alafu naamka kwenye ndoto, huo msururu wa hizo picha zinakufanya unahema. Ha, ha.
So that is still a dream.
Sasa hapo ni kwenye ndoto.
God is telling you it is not just a rat.
Mungu anakuambia si panya huyo,
That rat is a water spirit. It's more than a rat.
yule yani ni zaidi ya panya, yani roho majini, roho za majini.
That chicken that you normally eat is now chasing you in a dream.
Huyo kuku, yani kuku ambao unamla kwa kawaida, sasa anakufukuza kwenye ndoto.
It's not just a chicken.
Si kuku huyo,
It's beyond the chicken.
yani huyo ni zaidi ya kuku.
It has power that is not ordinary.
Ana nguvu ambayo sio ya kawaida,
It has the power of the enemy.
ina nguvu ya adui,
And that power is fighting you. It's causing you to run.
na nguvu hiyo kusababisha wewe unakimbia,
Chasing you in your business, chasing you in your career, chasing you in your marriage.
kimbiza kwenye ndoa, kwenye biashara.
You know, it's a manifestation
Yani ni madhihirisho
of the enemy in your life.
adui katika maisha yako.
That enemy that is causing trouble, God is showing you in a dream.
Yani adui yule ambaye analeta matatizo na kuonyesha sasa kwa ndoto.
So it's telling you that things are not okay.
Sasa nakwambia kwamba vitu haviko sawa,
Yeah, so, but tonight, we are silencing them in Jesus' name.
lakini usiku wa leo
Amen.
tunawanyamazisha kwa jina la Yesu.
But tonight, that enemy
Lakini usiku wa leo huyo adui
Yes.
that is causing those evil dreams, we are silencing them in Jesus' name.
anayesababisha ndoto hizo mbaya
Amen.
tunawanyamazisha kwa jina la Yesu.
Can I hear somebody say more fire?
More fire.
More fire.
Somebody shouting, Jesus.
Jesus.
I see you rise after this service.
Na unakiinuka baada ya ibada hii, ndoto yako.
Your dream. Eh? So, a dream is what you cherish the most.
Ndoto ni kitu ambacho tunakipenda sana, The most.
You cherish Can somebody say amen?
Amen.
You do what?
You cherish the most.
You cherish the most.
Unakipenda sana.
So, when you talk about cherishing the most, what you cherish, yani ile kitu unapenda sana.
The thing that you cherish the most,
Yani ile kitu unadhamini sana.
the thing that you love the most.
That thing that you want to achieve in life, that you cherish the most, is what we also call it a dream.
Yani kile unataka. Hicho ndio tunakiita ndoto.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
So in Job chapter 3 verse 14, the Bible says, for God does speak one way, now another,
Yaani Mungu anaongea katika njia moja ama nyingine.
though man may not perceive it.
Mtu labda anaweza asiamini
Verse 15, in a dream, in a vision of the night,
katika ndoto. Kama maono usiku
when deep sleep falls on men, as they slumber in their beds, he may speak in their ears and terrify them with warnings.
wanapokuwa wamelala katika vitanda vyao, ataingia kwa masikio yao akiwahatarisha,
To turn man from wrongdoing and keep him from pride.
kumhatarisha kutoka kwenye kiburi na katika mambo mabaya.
To preserve his soul from the pit, his life from perishing by the sword.
Akatoa roho yake kutoka kwenye maisha yake yasianguke katika upanga.
So what God speaks, when God speaks to you in a dream, whether it's a good dream or a bad dream,
Iwe ndoto nzuri ama ndoto mbaya, Mungu akiongea, zote ni ndoto.
they are all dreams. They are all
Dream.
Dreams.
dreams. Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
And God means good for you.
Ya Mungu ana matamanio mazuri kwako.
So even if you are dreaming evil, God means good for you.
Hata kama unaota mambo mabaya, Mungu anataka mambo mazuri kwako.
So the dream, so something you want to achieve in life that you cherish the most.
Yaani kitu ambacho unataka kupata kwenye maisha ambayo unakipenda zaidi,
That even when you are doing, when you go to sleep, you are even dreaming about it.
hata unapolala unakiota kitu hicho.
You can see a car. You can see somebody driving a car.
Unaweza ona mtu akiendesha gari,
Okay? Then you say, in my lifetime,
nasema katika maisha yangu lazima ninunue kama hii, kama hii Range Rover, kama hivi, kama hii gari ya Mercedes.
I must buy like this one. Like this Range Rover. This V8. This Mercedes Benz. I want to build a house like this one.
Nataka nijenge nyumba kama hii.
I want to have an estate like this one.
Nataka nikuwe na jumba ama majumba kama haya.
I want to have a marriage like this one.
Nataka nikuwe na ndoa kama hii.
You say, if I get it, I've reached home.
Nikipata hii, mimi nimefika nyumbani.
Yani, you are just crying for it. Yani, you just love it.
Yaani unaipenda, unaililia, unaitamani.
Just like I said, in my life I said, I want to own the biggest church in Kenya.
Kama mimi nilikuwa naazimia niwe na kanisa kubwa nchini Kenya.
So I used to dream about it.
Sasa nikawa naota mambo hayo.
And sometimes I dream evil about it.
Wakati mwingine naota uovu ambao kama,
Sometimes I dream good about it.
wakati mwingine naota kwa uzuri wake.
So all this was a preparation.
Sasa vitu hivi vyote vilikuwa ni matayarisho.
So I love to have the biggest church in Kenya.
Nikapenda kuwa na kanisa kubwa nchini Kenya.
It was a dream for me.
Ilikuwa ni ndoto kwangu.
And that's why even when I sleep, I would dream about it.
Nilikuwa nalala naota kuhusu hiyo.
God will show me what's happening in that dream, in the kind of church I'll have.
Mungu atanionyesha kinachotendeka katika ndoto na kanisa ambalo nitakuwa nalo.
So there are things you love. It comes to your spirit.
Yaani kuna vitu unavipenda vinakuja kwenye roho yako.
You just love it, like a car, like a job, like flying out.
Unavipenda hivi kama gari, kama vile kazi, kama vile kupaa kimataifa.
So you love it. You say, God, if I reach here,
Nasema nikifika hapa mimi Mungu,
this is where I will say, God, nimefika, God, I've reached.
yaani hapa ndio nimefika sasa.
So that thing that you cherish the most,
Kile kitu ambacho unakipenda sana,
you have ambition to achieve it.
yaani unatamani ukakipate kwa njia yoyote,
By all means, it's a dream. That's why you go as far as even dreaming in your dream.
ndio maana unaingia mpaka kwenye kuota kitu hicho kwa ndoto.
Even God will go as far as showing you in a dream.
Mungu ataingia mpaka kukuonyesha kitu hicho kwa ndoto.
So that's what you call a dream.
Hicho ndio tunaita ndoto.
That's what you call a dream.
Ndio tunakiita ndoto.
That's what you call a dream.
Hicho ndio tunakiita ndoto.
So every person has a dream.
Sasa kila mtu ana ndoto.
Every person has a dream to achieve in life.
Kila mtu ana ndoto kufanikiwa katika maisha.
So today I will say I fulfilled my lifetime dream.
Leo utasema kwamba nilikamilisha maisha yangu katika ndoto.
When I build a mega church,
Nilipokuwa nitajenga kanisa kubwa,
A stadium like church
Ni kanisa ambalo ni kubwa kama vile kwa stadium katika jiji la Nairobi.
in the city of Nairobi. I fulfilled my lifetime dream
Nitakuwa nimetimiza ile ndoto yangu ambayo nilikuwa natamani.
when I married the love of my life.
Wakati nilioa yule mpenzi wa maisha yangu, nilitimiza yani ndoto yangu ya kimaisha
I fulfilled my lifetime dream when I built my dream house.
nilipojenga jumba langu nililokuwa natamani.
So, something that you fulfill in your lifetime,
Kitu ambacho unatimiza katika maisha yako,
that you even tell generations, you achieved it in your lifetime,
ambacho katika vizazi hata vikumi ulikipeta katika wakati wako.
is what we call a dream.
Hicho ndio tunakiita ndoto.
And those things, normally God also comes to confirm them in a dream.
Na vitu hivyo Mungu anakujaga kudhibitisha katika ndoto.
When people are sleeping,
Watu wanapokuwa wamelala,
sometimes you wonder, how comes what I was imagining.
tunashangaa nini kile walikuwa wanatafakari.
Hey, now I'm dreaming in a dream.
Sasa nakiota kwa ndoto.
You are seeing yourself flying,
Unajiona ukienda kimataifa, ukiwa na pesa nyingi,
having a lot of money, having a big church, big business, you're having a big job, big office, you are singing to a big crowd,
ukiwa na kanisa kubwa, ukiwa na biashara kubwa, una kazi kubwa, una ofisi kubwa, unaimba katika umati mkubwa, hubiria umati mkubwa,
preaching to a big crowd. You are leading a county or a nation.
yani unaongoza taifa ama nchi fulani.
So these are things we call dreams.
Hivi ndio vitu tunavyoviita ndoto.
So, it's the creation of God.
Ni ule uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Even God himself he had a dream to send Jesus to the world,
Na Mungu mwenyewe alikuwa na ndoto ya kumtuma Yesu hapa duniani
to save mankind from sin.
amuokoe mwanadamu kutoka kwenye dhambi.
So when he accomplished it,
Alipoitimiza,
God would say today, I fulfilled my lifetime dream after I sent Jesus to save mankind and to take charge.
Mungu atasema kwamba nilitimiza yale matamanio nilipomtuma Yesu akakomboe wanadamu na kuchukua usukani.
And because of this, I gave him a name above every name.
Kwa sababu ya hili nilikampa jina juu ya majina yote.
That at the mention of his name, me, I'm just seated.
Kwa kulitaja jina hilo lake, nimekaa tu, popote jina lake linatajwa,
Wherever his name is mentioned, things are happening in the world the way I need.
vitu vinatendeka duniani, vinatendeka.
Everything now is under him, under his feet.
Yaani vitu viko chini yake, chini ya miguu yake.
Why? Because I, God, had that dream.
Kwa nini? Kwa sababu mimi Mungu nilikuwa na ndoto hiyo, nikaitimiza.
I fulfilled it when my son died on the cross and said, all is finished.
Mwana wangu alipokufa msalabani, akasema yote yamekwisha.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
Can I hear somebody say my fire?
More fire.
Mofa,
I have good news for you today.
kuna habari njema kwako.
By this service today,
Ibada hii leo,
Yes.
every dream you have will come to pass in Jesus' name.
kila ndoto ulionayo itakuja kutimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Every evil dream today, I silence it in Jesus' name.
Kila ndoto ya uovu leo nainyamazisha kwa jina la Yesu.
Every enemy of your dream today, I silence them in Jesus' name.
Kila adui wa ndoto yako leo nainyamazisha kwa jina la Yesu.
Somebody say my fire.
Mofa.
More fire.
Somebody say ororo.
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 Silencing
Yes.
Silence.
your enemies in Jesus' name.
Amen. Kunyamazisha adui yako kwa jina la Yesu.
I prophesy to you today
Prophesy.
Prophesy.
that whatever enemy is fighting you through dreams, today,
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
I silence them in Jesus' name.
Amen.
Amen.
I prophesy to you,
Prophesy.
Prophesy.
whatever God created inside you
Yes.
Yes.
as a dream, it will come to pass in Jesus' name.
Yes.
Amen.
Amen.
Now let's go to Matthew now chapter. Let's now go to Matthew chapter 2, verse
Ingia kwenye Mathayo sasa.
Matthew chapter 2, verse 13.
13. Yes.
When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream.
Yes.
Get up, he said, take the child and his mother and escape to Egypt.
Yeah. So you can see there, dreams come from God.
God.
True dreams come from?
God.
Ya ndoto za ukweli zinatoka kwa Mungu.
True dreams come from?
God.
God.
I get true dreams come from?
God.
God.
Mm-hmm. So the dreams you have, you think they are from Satan. They are from God. Whether they are good or they are bad, God is telling you something.
Yaani ziwe mbaya ziwe nzuri, ndoto hizi zinatoka kwa Mungu.
They are from God. There's an angel sent to show you something.
Kuna malaika ametumwa kukuonyesha kitu.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
Aha.
Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him.
So he got up, took the child and his mother during the night and left for Egypt, where he stayed until the death of Herod. And so he was fulfilled what the Lord had said through the prophet. Out of Egypt I called my son. 16. When Herod realized that he had been outwitted by the Magi, he was furious, and he gave orders to kill all the boys in Bethlehem and its vicinity who were 2 years old and under, in accordance with the time he had learned from the Magi. Then what was said through the prophet Jeremiah was fulfilled. A voice is heard in Ramah, weeping and great mourning, Rachel weeping for her children and refusing to be comforted because they are no more.
Continue up to verse 23.
Verse 19. After Herod died, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt and said, Get up, take the child and his mother and go to the land of Israel, for those who are trying to take the child's life are dead. So he got up, took the child and his mother and went to the land of Israel. But when he heard that the Archelaus was reigning in Judea in place of his father Herod, he was afraid to go there. Having been warned in a dream, he withdrew to the district of Galilee, and he went and lived in a town called Nazareth. So he was fulfilled what was said through the prophets. He will be called a Nazarene.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
So David had a son of David by the name Joseph.
Mwana kwa jina Yusufu alikuwa na ndoto.
He had a dream. In Matthew chapter 1 verse 20.
Katika Mathayo 1:20.
So going to verse 20, 23, we see the angel speaking to Joseph and telling him, don't divorce your wife. She's your wife. The child is from heaven. It's by the Holy Spirit.
Usimpe talaka mke wako.
Don't divorce.
Usimpe talaka.
You son of David, Joseph, son of David.
Mwana wa Daudi. Na mwana wa Daudi, Yusufu mwana.
Can somebody say amen?
Amen.
So the son of David by the name Joseph, God sent him a dream.
Kwa jina Yusufu mwana wa Daudi,
God gave him a dream.
Mungu akampa ndoto.
A dream to take care of the Son of the living God.
Ndoto ya kutunza wale mwana wa Mungu aliye hai.
And that was the dream, the lifetime dream of the son of David by the name Joseph.
Ile ikawa ndio ndoto ambayo Mungu akamwambia Yusufu katika ndoto,
And God said to Joseph, in a dream, he warned him,
akamtahadharisha,
this son I put under you, Herod is going to kill him.
huyu mwana ambaye anamweka chini yako, Herode ataenda kumuua, huyo ni adui,
He's an enemy. He's going to kill this son, this child.
ataenda kuua mtoto huyu.
Wake up in the morning and Mary, run to Egypt.
Amka asubuhi na Maria, kimbieni Misri.
I am warning you, run to Egypt.
Na watahadharisha, kimbieni Misri.
This guy will look for this child to kill him, to kill him.
Huyu jamaa atamtafuta mtoto huyo amuue.
And the Bible says, Joseph woke up in the morning, rushed to Egypt,
Yusufu akamka asubuhi akakimbia Misri,
and went to stay in Egypt.
akaenda akakaa Misri.
So that means, Jesus was in Africa. He grew in Africa.
Yesu alikuwa hapa Afrika,
He didn't just grow in Europe, but also in Africa.
hakuwa tu Uropa peke yake, hata hapa Afrika.
So salvation did not come to Africa after the death of Jesus. Even when Jesus was alive already, salvation was in Africa.
Na Yesu alipokuwa hai, wokovu ulikuwa Afrika, alikuwa hapa Afrika.
He grew in Africa. So you even don't look at yourself as an African.
Sijiangalie tu kama Mwafrika.
You are not an African, you are a brother of Jesus.
Wewe ni ndugu ya Yesu, wewe sio Mwafrika.
Amen.
Maybe Jesus was your neighbor, your daddy's neighbor.
Labda alikuwa ni jirani yako Yesu, labda jirani wa baba yako.
There are guys here who came from the lake, they came from River Nile.
Inatoka kwenye ulofua wale Manilotes.
The Nilotes. Maybe your great-great-grandfather was living with Jesus without knowing.
Labda yule babu yako alikuwa anaishi na Yesu bila wewe kujua.
So now you are very important.
Sasa wewe ni mtu wa muhimu sana.
So the dream you have, it did not just begin today.
Sasa ndoto ulionayo haikuanza tu leo.
It came through River Nile.
Ilianza kutoka ule ufuo wa River Nile.
Can I speak to you in Jesus' name?
Niongee na wewe leo.
By this service today, whatever Jesus gave to you as a dream, a dream to buy a car, a dream to fly, a dream to be number one, a dream to go far.
Yes. Kile Yesu alikuwa. Yes. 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 Yes.
Today, I prophesy, you are restored in Jesus' name.
Prophesy. Amen.
Somebody say, Aurora.
Ororo.
That dream will come to pass.
Ndoto hiyo inakuja kutimia.
If you don't have a dream, Joseph said in chapter 37 of Genesis, I had another dream.
Kama una ndoto, Yusufu alisema ule mlango, nikawa na ndoto nyingine tena.
If the one that you had disappeared, I have good news for you.
Kama ile ulikuwa nayo ilitoweka, kuna habari njema kwa leo.
Today, you will have another dream in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Ororo.
Ororo.
Say dream.
Dream.
Dream,
Dream.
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 If you are not dreaming, begin dreaming today.
Kama uoti, anza kuota leo.
Amen.
If you don't have a dream,
Yes.
Kama una ndoto,
begin to have a dream today.
anza kuwa na ndoto leo.
Amen.
I don't know what is your dream.
Sijui ndoto yako ni gani?
I don't know what is your dream.
Sijui ndoto yako ni gani?
Is your dream to be a pauper?
Ndoto yako ni kuwa maskini?
Eh?
No.
La.
To be a failure?
Kwa mtu anayeshindwa?
No.
La.
Is your dream to stay in Nairobi and die in Nairobi?
Ndoto yako ni kuwa tu Nairobi na kufa Nairobi?
No.
May God give you a better dream in Jesus'
Mungu akupatie ndoto bora kwa jina la Yesu.
Amen.
name. Mm-hmm. You know, somebody may ask, what's the difference between a dream and a vision?
Za ndoto na maono tofauti ni nini?
You know, a dream is a vision of the night.
Ndoto ni yale maono ya usiku.
A dream, God will confirm it in a dream.
Na Mungu ataidhibitisha ndoto kwa ndoto.
It's an act of a dream.
Ile hali ya kuota,
It's a vision of a dream.
yale maono ya ndoto.
What you see in a dream.
Ndio unaona kwa ndoto.
A vision is the ability to go far.
Maono ni ile uwezo wa kwenda mbali.
That ability to go far is known as a vision.
Ule uwezo unajulikana kama maono.
A dream is your destiny.
Ndoto ni ile hatima ya kitu.
Destiny of something. Destiny of something.
Yaani kufaulu mkamilisha.
I fulfilled my childhood dream when I became a policeman.
Nilitimiza ndoto yangu ya utoto wakati nilipokuwa
The ultimate dream was to become a police.
Man.
policeman. Yaani ule mwisho kwa mimi kuwa askari.
So,
Sasa
dream talks about the destiny.
ndoto inaongea kuhusu hatima ya mtu.
So you need to have a dream for you to have a good destiny.
Unapaswa kuwa na ndoto ili kuwa na hatima nzuri.
So if you have never written down a dream, begin to write down your dreams.
Kama hujaandika chini ndoto, andika sasa ndoto yako chini.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
After this service, you'll have a dream car in Jesus' name.
Baada ya ibada hii, utakuwa na ndoto ya gari kwa jina la Yesu.
Amen.
After this service, you'll have a dream marriage in Jesus' name.
Baada ya ibada hii, utakuwa ndoto ya ndoa kwa
Amen.
A dream job in Jesus' name.
jina la Yesu. Ndoto ya kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
A dream visa in Jesus' name.
Amen.
A dream house in Jesus' name.
Amen.
A dream promotion in Jesus' name.
Amen.
A dream position in Jesus' name.
Amen.
Amen.
A dream ministry in Jesus' name.
Amen.
Amen.
A dream business in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
Now, those who lack dreams are failures.
Sasa wale ambao wanakosa ndoto ni watu ambao wameshindwa.
Those who lack dreams, they are failures.
Wale ambao hawana ndoto. Wale watu ambao wameshindwa kabisa.
If Joseph could not have had a dream
Kama Yusufu hangekuwa na ndoto
by the angel that came to him, then his dream duty, dream assignment on earth,
na kwa kutoka kwa malaika ambaye alikuja kwake, ile kazi yake ama ndoto yake duniani kumkuza Yesu
to grow Jesus and to become the father, the earthly father of the Son of the living God,
akawe baba wa Yesu hapa duniani,
could not have come to pass.
haingeweza kutimia.
So when you have a dream, it gives you a destiny and it gives you a name.
Sasa unapokuwa na ndoto inakupatia hatima na inakupatia pia jina.
May you have it in Jesus' name.
Ukawe nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
May you be great in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Somebody say more fire.
Mofa.
More fire.
I see somebody working on a dream in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Now, for the dream to come to pass,
Sasa kwa ndoto ipate kutimia,
Dream to come to pass.
ndoto to pass ipate kutimia.
I just want to give you a few things. Just three.
Vitu ya kwanza,
Point number one, obey God.
mtii Mwenyezi Mungu.
Obey.
God.
Obey.
God.
God.
Aha. So, in Isaiah chapter 1 verse 19,
Isaya 1:19
what does it say?
nasema nini?
Isaiah chapter 1 verse 19. If you are willing and obedient,
If you are willing to obey,
yes,
Unatamani kutii.
what will happen?
you will eat the best from the land.
You will eat. You know, a dream is the best you want to have in life.
Ndoto ni kile kizuri ambacho unataka kwa maisha.
So if you obey God, you will have the best of your dream.
Ukimtii Mwenyezi Mungu utakuwa pale kizuri cha ndoto yako.
So obey God, obey God.
Sasa mtii Mwenyezi Mungu, mtii Mwenyezi Mungu.
When we say dedicate evil dream, you know, Satan comes to steal, to kill, and to destroy.
Ukisema tia wakfu ndoto mbaya,
Yes.
anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
Satan comes to destroy your dream, to kill your dream.
Anakuja kuharibu ndoto yako, kuua ndoto yako.
Just like Herod was agent.
Kama vile Herode alikuwa ile ejenti wa shetani.
He came to kill Jesus.
Alikuja kumuua Yesu.
But when he realized the Magis have outwitted him, he decided now to kill all children in Bethlehem,
Kile alipogundua kwamba wale walikuwa tayari wamemshinda akasema sasa kuwaua watoto wote pale Bethlehem, yani kuharibu wote,
to destroy them, beginning from the age of 2 years and below.
kutoka wale kwa miaka 2 kwenda chini, wote walikufa.
They all died. There was mourning everywhere.
Watu walikuwa wanalia kila mahali
Why? Because of the devil by the name Herod.
sababu ya shetani ambaye alikuwa anajulikana kama Herode.
So if you don't take care of your dream,
Usipoilinda ndoto yako,
Satan will kill it.
shetani ataiua.
Lucifer will kill it.
Yule shetani ataiua, Herode ataimaliza, Farao ataimaliza.
Herod will kill it. Pharaoh will kill it. So obey God.
Sasa mtii Mwenyezi Mungu, kwa Mungu peke yake anaweza ilinda ndoto yako.
For only God can protect your dream. Only God can make your dream come to pass in Jesus' name.
Mungu peke yake anaweza fanya ndoto yake ipate kutimia kwa jina la Yesu.
Amen.
There are people who came to this world with very powerful dreams.
Na watu walikuja duniani wakawa na ndoto za kiajabu, lakini shetani akaja na ndoto tofauti usiku
But Satan came with a different dream at night and destroyed God-given dreams.
na karibu ile ndoto ambayo ulipewa na Mwenyezi Mungu.
You have a dream to build a house.
Kwa na ndoto ya kujenga nyumba,
But the devil comes with a dream of sickness.
shetani anakuja na ndoto ya magonjwa, ota tu magonjwa,
You just dream sickness. And then the dream is destroyed.
alafu hiyo ndoto inaharibika.
God has given you a dream of being a runner, international runner, a relay and the rest,
Mungu amekupatia ndoto ya kuwa mkimbiaji, yaani mkimbiaji wa kimataifa, yaani unakimbia pale kimataifa,
10,000 kilometers.
unakimbia zile kilomita 10,
But the devil knows that if this man runs, if this dream comes to pass, hey, this man will go far.
10,000. Lakini shetani anajua mtu huyu akikimbia, ndoto hii ikija kutimia, mtu huyu ataenda mbali.
So the devil will come with another dream and dream that the snake has bitten your leg.
Shetani anakuja na ndoto nyingine, hata kwamba nyoka amekuuma mguu wako.
From the day you dream that dream,
Unapoota ndoto hiyo, tangu siku hiyo ndoto yako inaanza kuwa na, mguu wako unakuwa na uchungu.
your leg begins to pain. Finally, it swells.
Baadaye unaanza kufura mguu.
You go to the doctors.
Naenda kwa madaktari, jaribu kutibu mguu wa uponi.
They try to treat, it's not working. Why? You had a dream that is countering God's dream.
Ulikuwa na ndoto ambayo ilikuwa inashindana na ndoto ya Mwenyezi
But because you don't understand how to obey God, how to deal with evil dreams, finally your leg is amputated.
Ujue jinsi ya kumtii Mwenyezi Mungu, jinsi ya kukumbana na ndoto mbaya, alafu baadaye mguu wako unakatwa.
So how will you now run
Sasa wewe utakimbia vipi?
10,000 kilometers with one leg?
Utakimbiaje kilomita 10,000 na mguu mmoja?
So your original dream has been destroyed by Satan.
Na ndoto yako ile ambayo ilikuwa ya kwanza imeharibiwa na shetani.
There's a man I delivered here.
Kuna mtu ambaye alimkomboa hapa, leo tatu hivyo hivyo.
He just dreamed like that. He was a footballer.
Alikuwa mchezaji mpira,
A very powerful one.
alikuwa yule ambaye amebobea, alikuwa anacheza mpaka
He used to go and play outside. He had a dream to go and play outside.
alikuwa na ndoto ya kwenda kucheza kimataifa, lakini baada ya ndoto
But after the dream, the leg became very sick.
mguu ukaanza kwa mgonjwa.
After being bitten by a snake in a dream, finally the leg was chopped off.
Baada ya kuumwa na nyoka kwa ndoto, baadaye mguu ukakatwa.
So the footballer's dream, international footballer, dream has been destroyed.
Ile ndoto ya kucheza mpira ya kimataifa, ndoto ikawa imeharibiwa.
And that's why every time we say, obey God.
Kila mara tunasema mtii Mungu.
If you see a bad dream, Bible says, whatever is devoted for destruction shall not be ransomed.
Ukiona ndoto mbaya, chochote ambacho kimetolewa kwa uharibifu hakitaachiliwa,
It shall be put to death.
lazima kitaangamizwa.
Dedicate that dream.
Tia wakfu ndoto hiyo.
Why? That devil did not just come, wake up and come.
Shetani huyo hakuamka tu kuja,
That devil came by an evil covenant.
alikuja kwa maagano maovu.
For the Bible says that the sacrifices of pagans are given to demons.
Dhabihu za wapagani zinapewa kwa mapepo,
Covenants of pagans.
maagano ya mapagani.
So the demon did not just come.
Pepo tu halikuja hivyo,
It came by a covenant.
ilikuja kwa maagano.
Somebody went to a witch, to a sorcerer, to destroy your dream by making a covenant against your legs, against your stomach.
Mtu akaenda kwa mchawi, akaenda kwa mshirikina, haribu ndoto yako, kufanya maagano kinyume na mguu wako, kinyume na tumbo lako.
That's why you are barren.
Kwa maana wewe ni tasa, kwa maana wewe
That's why you are impotent. You dream, you dream. You know, there are people here who are dreaming.
inaona utagumba sasa. Wewe
Breastfeeding children at night.
nanyonyesha mtoto usiku kwa ndoto.
There are people You are dreaming, having men in their dreams, having women in their dreams.
Wengine wanaota wana wale wanaume wa kiroho, wanakuwa na wanawake kwenye ndoto.
That is why impotence and the barrenness and the rejection
Ndio maana ugumba na kukataliwa na utasa unawafuata.
is following them. And that's why you need to obey God.
Ndio maana unapaswa kumtii Mwenyezi Mungu.
Obey the Bible.
Tii Biblia, ukalitii neno la Mungu.
Obey the word of God. Dedicate to destroy those evil spirits,
Tia wakfu kuangamiza hizo roho za uovu.
those demons which come by evil covenants.
Hizo mapepo zinakuja kwa magano maovu.
From a witch's house, I prophesy to you today.
Hizo katika hizo.
Prophet.
Profesa.
After this service,
Yes.
Yes.
the Egyptians you see today,
Yes.
Wamisri na leo utaona tena.
you shall never see them again.
Amen.
I prophesy,
Prophet.
Profesa.
whatever killed your man,
Yes.
Yeah.
your dad,
Yes.
Yeah.
that evil dream that killed your man,
Yes.
Yes.
Yeah.
your dad, your brother, your sister, by this service today, it will not kill you.
Yeah. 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 Amen.
I prophesy, you are rising today, great in Jesus' name.
Professor. Amen. Amen.
That dream from heaven is coming to pass in Jesus' name.
Yeah. Yeah. Amen.
Amen.
Somebody say, my fire.
More fire.
More fire.
Somebody shout, Jesus.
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 Now, when you obey God, you will eat the fruits of the land.
Sasa unapomtii Mwenyezi Mungu utakula matunda ya nchi.
You know, dreams are meant for you to succeed here on earth.
Unajua ndoto zinafanya wewe ufanikiwe hapa duniani.
To eat the fruits of the land, to live in a good house, drive a good car, live a good life.
Ukale matunda ya nchi. Uishi katika nyumba nzuri, endeshe gari zuri, uishi maisha mazuri.
Because we are already in heaven.
Sababu tuko tayari mbinguni.
The Bible says
Biblia inasema
that those who are saved, they are seated with Christ in the heavenly realm.
wale ambao wameokoka wamekaa na Kristo katika ulingo wa mbinguni.
In Ephesians chapter 2.
Kwa Efeso 2.
Sometimes it's good to, make you sometimes just understand kidogo.
Vizuri kufanisha ufahamu kidogo.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Somebody say more fire.
Mofa.
I just want to read for you.
Nataka niwasomee.
You know, once you get saved,
Unapokuwa umeokoka,
salvation, once you are saved, you are saved, okay?
yani kama umeokoka sasa umeokoka.
Once you get saved, you are no longer on earth.
Unapokuwa umeokoka sasa wewe haupo duniani tena.
You are seated with your Father in heaven.
Umekaa na baba yako mbinguni.
At your own time, go read Ephesians chapter 2.
Nenda ukasome Waefeso 2.
You know, let's read verse 4.
Na tusome 4.
Read for us verse 4, Ephesians chapter 2.
Ephesians chapter 2, verse 4.
Yes.
But because of his great love for us, God, who is rich in mercy, made us alive with Christ even when we were dead in transgressions.
Yes. Yes.
It is by grace you have been saved.
The moment you get saved, you become even alive in your transgression.
Ni wakati tu umeokoka unakuwa hai katika.
And God raised us up with Christ and seated us with him in the heavenly realms in Christ Jesus, in order that in the morning ages he might show the incomparable riches of his grace.
So that means the moment you get saved, because you are dead in sin, God has already raised you up with Christ.
Unapokuwa umeokoka sasa ulikufa kwenye dhambi. Mungu amekufufua na Kristo.
And you are seated, and he seated us, me and you, with him.
Ametukalisha mimi na wewe na yeye, si hapa duniani,
Where? Not on earth. Where?
In heaven.
mbinguni,
Where?
In heaven.
in heaven.
I get it.
Yes.
Hiyo naipata hii.
You know, there's some people, they say, don't preach about, driving cars. You know, I just want to make you understand.
Unajua kuna watu wanasema usihubiri kuhusu magari, nataka niuelewe.
Now, if you are already in heaven, then somebody is saying again that you need to get saved.
Sasa kama uko mbinguni,
So they don't understand the Bible.
hawaelewi Biblia.
If you're already seated in heaven,
Kama umekaa tayari mbinguni
in Christ Jesus,
ndani ya Kristo Yesu,
so you're supposed just to enjoy your dream on earth, waiting to go where you're going to live forever.
unapaswa tu unafurahia ndoto yako duniani wakati unangojea kukaa pale.
Can I hear you say amen to Jesus?
Amen.
Amen.
Can I hear you shout a big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
Some say more fire.
Mofa.
More fire.
So you just need to eat the fruits of the land
Unapaswa kula tu matunda ya nchi
by obeying God.
kwa kumtii Mwenyezi Mungu,
Because you're already seated in heavenly realm.
sababu tayari umekaa katika Kristo na Kristo Yesu.
In Christ Jesus. The moment you get saved, you are there.
Unapookoka uko pale tayari.
Now that you are in heaven, You need to enjoy heavenly blessings.
Uko tayari pale mbinguni. Sasa kufurahia baraka za mbinguni.
Which are these heavenly blessings?
Baraka hizi ni gani?
These are your dream blessings.
Hizi ni baraka za ndoto zako ambazo zinatoka kwa Mungu.
Dreams are from God. Dreams are from God.
Ndoto zinatoka kwa Mungu.
If you are sick today, there is a dream from Satan.
Kama wewe ni mgonjwa leo, ni ndoto la shetani.
Today you are getting well in Jesus' name.
Leo unapona kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Amen.
I just love this word of God.
Napenda neno hili la Mungu.
I just love this word of God.
Nalipenda tu hili neno.
I just love this word of God.
Nalipenda neno hili la Mungu.
I just love this word of God.
Nalipenda neno la Mungu.
May your dream come to pass in Jesus' name.
Ndoto yako ikaje kutimia kwa jina la Yesu.
Some say more fire.
On fire.
We need to reach a point whereby we shall be walking to every person's house.
Pasa tufike mahali,
Let me see your dream house.
wacha nione nyumba lako ambalo ulikuwa unaota.
Let me see your dream car. Yeah.
Wacha nione gari lako ambalo ulikuwa.
Let me see. Let
Wacha nione, wacha nione.
me see your dream job, dream career, dream, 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 dream.
Wacha nione kazi yako. Taaluma yako ulikuwa unapenda ndoto, ndoto.
May you live the dream of your life in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Ukaishi ndoto yako kwa jina la Yesu.
Now, if you cannot achieve your dream, there is something wrong with your salvation.
Kama huwezi kamilisha ndoto yako, kuna kitu ambacho kasoro na wokovu wako.
There is something wrong with your salvation.
Kuna kasoro na wokovu wako.
All things are possible for him.
Who believe, yani vyote vinawezekana kwa wote wanaoamini.
So your dream is possible. It's possible.
Inawezekana.
It's possible.
Inawezekana.
Point number one, obey God. Point number two, work your dream.
Ya kwanza mtii Mungu, alafu fanyia kazi ndoto yako.
Point number two, work your dream.
Yani ya pili, yani fanyia kazi ndoto yako.
Work to achieve your dream.
Yani fanya kazi ukapate ndoto yako.
Just having a dream is not enough.
Yani kuwa na ndoto haitoshi.
Just obeying God by just, living a holy life is not enough.
Uishi maisha matakatifu ukimtii Mungu bado
You need to work your dream.
unapaswa kuifanyia kazi ndoto.
Since the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffered a violent, and the violent take it by force.
Tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
So work your dream.
Sasa ichochee ndoto yako, ifanyie kazi ndoto yako.
Work your dream. 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. Those who do not work should not.
Wale
E.
wasiofanya kazi wasile,
Those who do not work their dream should not enjoy a dream.
Yes.
wasifurahie pia hizo ndoto ambao hawafanyi kazi.
Work your dream.
Fanye ya pili,
Point number 2. There are people who just like, sitting, idling, and sleeping at night.
wanakaa tu hivi wamezubaa, wanakaa tu hivi hakuna chochote.
Just sleeping, even daytime, just sleeping and shooting too.
Hata mchana wanalalala tu hivi wakifanya wakiashiria.
Instead of working, others are working.
Wengine wanafanya kazi, wengine wanafanya kumkesha.
Others are a cashier. You are just busy, busy, busy.
Yaani wewe tu hivyo tu hivyo tu hivyo.
Don't be a busybody.
Yaani usiwe mtu ambaye unajifanya uko ichochee ndoto yako.
Work your dream. Work your dream.
Fanye kazi ndoto yako.
Work your dream.
Fanye kazi ndoto yako.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Work your dream. What?
Ifanye kazi ndoto yako.
That's why I'm not sleeping. I'm here to work my dream.
Ndio maana sijalala, niko hapa kuichochea ndoto yangu.
I'm here to preach the gospel.
Niko hapa kuhubiri Injili.
That is the dream of my life.
Hiyo ndio ndoto ya maisha yangu.
I'll preach and preach and preach and preach.
Hubiri na hubiri ni hubiri ni hubiri.
In season and out of season.
Katika msimu na msimu.
It is my dream.
Hilo ndio ndoto langu.
Even when I'm sleeping, I'm preaching.
Hata napolala na kuwa na hubiri.
Even when I'm sleeping, I'm healing people.
Nikilala na ponya watu.
Even when I'm preaching, I'm seeing you.
Yaani napohubiri na kuona wewe katika ndoto.
In the dream, I prophesy to you.
Profesa.
As you work for your dream, it will come to pass in Jesus.
Napochochea ndoto yako. Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Now, last point.
Sasa ya mwisho.
I want to teach you a lot.
Nataka niwafundishe mambo mengi.
I want to teach you a lot.
Nataka niwafundishe vitu vingi.
The Bible says, and teach them to obey all that I've commanded.
Wafundishe wakati vyote vilivyoamrishwa
And I'll be with you at the end of the age.
mpaka mwisho wa dahari.
And for God to be with us at the end of the age,
Yaani Mungu akawe nasi mpaka mwisho wa dahari.
we must teach. We must teach.
Lazima tufundishe. Lazima tufundishe.
We must teach.
Lazima tufundishe.
We must teach.
Lazima tufundishe.
Then you'll know the truth, and the truth will set you free.
Ajue ukweli na ukweli uweke huru.
Let me give you a third point.
Ile ya mwisho sasa ya tatu.
Now, once You are working hard.
Sasa unapokuwa unafanya bidii, unafanya bidii.
Working hard. You know, there's working hard and there's working smart.
Unajua kuna kufanya bidii na kufanya kazi katika hali ya,
There's working hard and there's working smart.
yani kuna kazi kwa nguvu na kufanya kazi na uwerevu.
Working hard and working smart.
Fanya kazi na bidii na uwerevu.
So point number 3, work smart.
Sasa fanya na uwerevu.
Don't just work because it is working.
Usifanye tu kazi kwa sababu ni kufanya kazi. La.
Work your dream smartly.
Fanya ndoto zako na uwerevu fulani.
If it is using modern technology, work using modern technology.
Kama kutumia hizi teknolojia za sasa, tumia hizo.
You work smart.
Yaani fanya kazi kiuwerevu.
Work smart.
Yaani fanya kazi kiushupavu.
There are some people here.
Kuna watu hapa wanafanya kazi kila mahali.
They are working everywhere. Working everything.
Wanafanya kila kitu.
They don't specialize in working something smart.
Yaani hawatulii kwa kitu kimoja wakifanya kwa ushupavu.
You need to specialize. Do something of your dream that will change the world.
Wanataka makinike kwa kitu cha ndoto yako ambacho kitabadilisha dunia, kitabadilisha mataifa.
That will change nations. Do something that one thing that will change generations to come in Jesus' name.
Fanya kitu tu kimoja kitabadilisha vizazi ambavyo vinavyokuja kwa jina la Yesu.
Amen.
If you are making clothing,
Kama wewe ni wale wa kutengeneza manguo, usifanye utengeze tu nguo zozote.
don't make every cloth. You can specialize according to your gifting.
Yaani unaweza kumakinika tu kulingana na kipawa chako.
If you are gifted to be a farmer, farm until when people look at your farming,
Kama una kipawa cha kuwa mkulima, fanya ukulima mpaka utakiona mazao.
they see you are a professional farmer, a distinguished farmer.
Wanakuona wewe ni mkulima aliyebobea. Yaani yule ambaye amebobea.
Do something that will change people's mind, that will give you a name, will build your status, build your position, will make you to be known everywhere, will make you number one in Jesus' name.
Fanya kitu kitabadilisha mawazo yao. Kitakupatia jina. Kitajenga cheo chako. Kitajenga heshima yako. Fanya ujulikane. Kufanya nambari moja.
Specialize.
Yaani makinika mahali.
Do your best to prove yourself as a workman who does not need to be ashamed, but rightly dividing the word of truth.
Fanya uwezavyo. Ukadhihirishe kama yule mfanyikazi ambaye hapasi kuaibika. Lakini wewe yani ukagawanya
Amen.
neno la kweli.
You know, there are people.
Unajua kuna watu
Let me give an example. You know, I want you to understand. Working your dream.
dream.
Yes.
There's somebody who can make a suit.
Unajua kuna mtu ambaye anaweza tengeneza suti
And he can sell a suit 100,000.
na akaiuza 100,000.
But there's another one who can make a suit, he can only sell 5,000.
Lakini mwingine anashona suti elfu anauza 5,000.
In the same place.
Mahali hapo hapo pamoja.
And people will go for the suit of 100,000.
Wengine wataenda kwa ile suti ya 100,000.
They leave 5,000.
Wataacha hiyo 5,000.
Why?
Kwa nini?
It's a dream.
Ni ndoto.
One is working the dream.
Ila anafanya kazi ndoto yake,
And he's specializing on his dream.
anamakinika katika hiyo ndoto yake.
Another one is just working for the sake of working.
Ila anatengeneza tu, bora ametengeneza.
For your dream to come to pass, specialize in your dream.
Kwa ndoto yako ije itimie, yani makinika hapo mahali.
If you are a singer, sing.
Kama wewe ni mwimbaji, imba.
Sing until you see even chicken are dancing Pentecost.
Imba mpaka yani mpaka wale kuku wana dansi kile kipende kote.
Hey, do it well.
Kifanye vizuri.
Do it exceptionally.
Fanya katika njia isiyo ya kawaida.
What will bring you money is that ability to stir your gifting, to make it more fiery,
Kile kitakupatia pesa ni ule uwezo kuchochea ndoto yako makipawa.
Yes.
Kifanya kiwe na
to make it great.
chochea kiwe kikubwa.
For a gift opens the way for the giver and ushers the giver
Kwa kinamfungulia yule na kinampeleka yule mwenye kipawa
to the realm of the great, to the realm of the great,
katika ulingo wakuu, katika ulingo wakuu,
Amen.
to the realm of the great.
katika ulingo wakuu,
May you go to the realm of the great in Jesus' name.
pia katika ulingo wakuu.
Amen.
May your dream not remain on the ground.
Yeah. Sikae tu chini chini,
May it go to the realm of the great.
kae katika ulingo wakuu.
Amen. Amen.
You know, you can make only one suit and sell to the president.
Unajua unaweza shona tu suti moja hivi na ukamuuzia rais.
Just sell one suit and you can eat the whole year.
Alafu ukamuuzia rais na ukala pesa hizo mwaka mzima.
But there's one who will be there working morning to morning.
Yeye anafanya kazi asubuhi mpaka asubuhi.
But even the money is not enough.
Lakini pesa hazitoshi.
Work your dream. Work your Work your
Dream.
Dream.
Fanyia ndoto yako kazi.
I want you to become a millionaire.
Nataka uwe milionea.
Billionaire.
Ukawe bilionea.
Billionaire.
Ukawe bilionea.
Amen.
Trillionaire.
Bilionea.
Multi-billionaire.
Hey!
I prophesy every dream from heaven will Will make you a millionaire in Jesus' name.
Professor. Yeah. Yeah. Amen.
You are going somewhere.
Nenda mahali.
Can I hear somebody say amen to Jesus?
Amen.
Are you in the house?
Yeah.
Are you a dreamer?
Yeah.
I prophesy.
Professor.
You will rise again in Jesus' name.
Amen.
Yeah. Are you a dreamer? I want dreamers in the house.
Yes. Yeah.
Joseph was a dreamer.
Yusufu akamwotaji ndoto.
Even the brothers called him this dreamer, this dreamer, this dreamer.
Hata ndugu zake. Huyu akota ndoto huyu.
I have good news for you.
Yeah.
Even if they bound the first dream, Joseph said to the brothers, I told you that one, but I have another dream.
Yeah. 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 Nipo na ndoto nyingine.
Another one.
Nipo na nyingine.
You saw me with that car.
Uliniona na le gari. Ehe.
I have another car again.
Nipo na lingine tena.
Another house again.
Nyumba lingine.
Another.
Hey.
How many dreams do you have this year?
Uko na ndoto ngapi mwaka huu?
I have another one.
Mimi nipo na nyingine. Hey.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Can I hear a big amen if you have another dream?
Amen.
Yeah, you are Joseph in the house.
Yeah.
Another dream.
Amen.
To go to America. To go to Japan.
Yeah.
To China.
Yeah. Yeah.
To fly. To be number one.
Yeah. Yeah.
In business.
Yeah.
In career.
Yeah.
In a job.
Yeah.
Another dream.
Hey.
Commando, commando. Yesu ndiye commando. May God command that dream to come to pass.
Mungu akaamrisha hiyo ndoto ipate kutimia.
Komando, komando, Yesu ndiye komando. Ah! Komando, komando, Yesu ndiye komando. Komando, komando, Mesia ndiye komando. Yeah. Komando, komando, Adonai ndiye komando. Twende. Komando, komando, Jehova ndiye komando. Tumwimbie, anaweza, ndiye huyo, akomboa, abariki. Ndiye huyo, Mungu wetu wa Manyuru, sema tena, cheza kidogo. Komando, komando, Yesu ndiye komando. Yesu ndiye komando.
Sema Yesu ndiye commando.
Yesu ndiye komando.
Somebody say more fire.
More fire.
Every enemy fighting your dream today is silenced in Jesus' name.
Yes. Amen.
Can I hear somebody say amen?